Siku ya jana tume imetangaza majimbo mapya ya uchaguzi kwa mwaka huu 2025. Bila shaka taarifa umeipata na umeielewa kwa uzuri kuhusiana na majimbo 8. Unafikiri kuongezwa kwa majimbo kuna haja ama ilitakiwa tuibaki vile vile?
Kwanza sio kwamba kuna mtu anaamka tu siku moja kwamba anaamua leo tunaongeza majimbo na leo tumefuta majimbo au tumefanyaje. Lazima kuna kwanza ni utaratibu wa kisheria wa kuongeza majimbo, najua huko hivyo. Lakini pia kuna vigezo ambavyo vinafuatwa ili jimbo likidhi kugawanywa, kuanzisha jimbo jipya, kufuta jina la jimbo au kubadilisha jina la jimbo na nini. Kwa sababu ni taratibu ambazo bunge hili limejipangia kama ni sheria. Na najua hoja za kwamba tunaongeza wage bill. Wao watu wanaobeza hicho wanachojadili ni kwamba wanamwangalia mtu mmoja ambaye hata yani hicho mnachokizungumza na faida ambayo itatokana kwenye hiyo ni kitu kidogo sana.
Mishahara.
It's peanut. Nafikiri wakati mwingine pia ni naweza nikasema tu kuna usadisti, kuna lugha ya Kiingereza, neno la Kiingereza wanatumia kwamba kuna inaitwa kama theory, tuseme kama mitazamo ya watu ambao ni wanafikiria vitu vibaya tu. Yani kitu kinaweza kuwa lakini kiko hiki hapa kinaonekana kwamba hichi kitu ndio tunachokizungumza, lakini watu wataangalia upande negative zaidi kuliko positive, which is very bad, kwa sababu tunajua kila kitu lazima kitakuwa kuna pande mbili, lakini kwa nini mtu aelemee kwenye upande mmoja, especially kwenye mshahara wa mtu? Kwa sababu huwezi kuzuia, lazima atakayepo kwenye hilo jimbo lazima alipwe stahiki kama mtumishi wa umma, kwa sababu mbunge ni level ya mtumishi wa umma.
Lakini imekuwa furaha kwa wabunge kuona kwamba hii ni fursa sasa ya kupata ajira kwenu nyinyi.
Hilo nafikiri hilo ni jambo la kibinadamu na sio ajira. Mtu ambaye anachukulia ubunge kama ajira, nafikiri tunamshangaa watu wote kwa sababu ni utumishi. Lakini sasa nikizungumza kama mwanasiasa, of course ni opportunity ya watu ambao pengine watu walikuwa wanagombea jimbo moja watu 100, labda tuseme Mbeya mjini labda walikuwa wanagombea 100 au Shinyanga pale walikuwa wanagombea 100. Manake tunategemea katika wale kuna ambao watameguka waende kwenye jimbo lile lingine kwenda kugombea. Kwa hiyo kisiasa ni opportunity kwa mwanasiasa.
Katika majimbo 8 ambayo yametangazwa siku ya jana, pengine ulitamania pia kuona miongoni mwa majimbo hayo moja likitokea Singida, ili iwe fursa pia kwa wakazi wa Singida, lakini pia kwa upande wao.
Hapana, mimi kwa upande wangu, kwa sababu najua majimbo 8 ya Singida yote, na pamoja na kwamba kuna maeneo ambayo geographically ni kubwa sana linaweza kutokea eneo jingine, kama unaweza kusema kama inaweza kuwa ni eneo kubwa kama yanataka majimbo mawili. Lakini kwa Singida kwanza sikuwa naitegemea kwa sababu najua vigezo vya kugawa jimbo. Kwa hiyo sikuwa nimetarajia hivyo. Lakini sisi kwenye hizi mabadiliko ya tume kuna jambo ambalo limetokea kwa Singida, na hilo naweza nikatumia pia nafasi hii kushukuru kwa sababu tulipendekeza kurekebisha jina la jimbo. Kwa mfano mimi natoka wilaya Ikungi. Pale kulikuwa jimbo lilikuwa linaitwa Singida Mashariki. Lakini tayari tulishapata wilaya muda kidogo. Kwa hiyo wamelibadilisha sasa hivi inaitwa Ikungi Mashariki. Kwa hiyo ilikuwa Singida Mashariki na Singida Magharibi. Sasa hivi ni Ikungi Mashariki na Ikungi Magharibi.
Huwa nakufuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii, hata kazi zako ukiposti, lakini pia watu wakiposti kwenye mitandao, na nikijaribu kusoma comments za watu, watu wengi wamekuwa wakikublame kama wewe ni msaliti. Unawaambia nini kupitia Wasafi TV kwamba wanakuona wewe ni msaliti? Sijajua ni kitu gani umekiona.
Kwanza nilifikiri watu wangetakiwa wajue, wawafahamu watu kama wanasiasa. Kwanza watu kama binadamu. Yaani kama mtu ambaye unaona huyu ni potential, anafaa kuwa kiongozi, anaweza kuwa mwakilishi, anaweza kujenga hoja, anaweza kuzungumza na watu wake, anaweza kufanya uwakilishi kwa sababu ndo kazi ya mbunge. Kwa level hii ya ubunge, kwa sababu mimi ni mbunge. Na naona na mimi hizo comments, lakini mimi moyoni kwangu, ndio maana mimi nasema katika watu ambao wanajikubali na hawajifanyii self sabotage ni pamoja na mimi. Kwa hiyo mimi najua moyoni kwangu kwamba sijasaliti mtu yoyote wala sio msaliti. Na ndio maana nikasema Watanzania wengi ni sadist. Yaani vitu negative ndio tunavipenda zaidi kuliko vitu positive. Nilifikiri kwamba watu pengine watu wangetoa mfano kwamba kuna watu ni makamanda kweli kweli, yani watu ni ma-striker. Sana sana sisi 19. Nafikiri watu wanatakiwa wajifunze sana kwamba hao wakina mama ni moto wa kuotea mbali. Kwa sababu hata huyu ni kama mwanzi, unaujua mti wa mwanzi? Ukipiga upepo ule mti unalala ule. Unainama hivi upepo ukipita unarudi ule mti. Ndio sisi 19 jinsi ambavyo tumesurvive upepo wa kisulisuli uliokuwepo. Unajua? Na hatujatikisika mpaka mwisho, tuko imara. Kwa hiyo kwa sababu tuko tunajua tunachokifanya, yani wote ni wanasiasa. Kwa hiyo hainiumbishi wala hainivunjishi moyo, hainivunji moyo kwamba watu wananiita msaliti. Najua ni kwamba kwa sababu ya political platforms na migogoro ya ndani ya vyama ambavyo sio kitu kigeni duniani wala sio kitu kigeni Afrika.
Kwa hiyo mimi naamini hiyo ni path tu. Hata sasa hivi vitu vinavyoendelea ndio watu nafikiri waanze sasa kuona kwamba kuna watu wametikiswa tu kidogo, unaona kila siku wanajiondoa. Na nafikiri pia sitaki kuzungumzia hilo sana, lakini tu nataka muone namna ambavyo sisi 19 tulikuwa stable kiasi gani na kitu ambacho kinatokea sasa hivi kwenye chama, watu ambao hawako stable kiasi gani, kwa sababu wameyumba tu kidogo wanaondoka wote, kila siku wanajiondoa, eti wamesemwa kidogo kwenye mitandao, eti wamesemwa tu kidogo kwenye mitandao.
Wasaliti.
Sisi tumesemwa miaka 5 tuko hapa, tuko stable. Kwa hiyo nafikiri pia watu waangalie, na nafikiri kuna watu wengi wana cha kujifunza, especially young politicians, wanasiasa vijana, wa kike sana sana, wana kitu cha kujifunza sana kutoka kwangu na kutoka kwenye baadhi yetu, namna ambavyo uitoke kwenye reli. Na mimi niseme tu kwamba ukifika muda tutaenda kwenye vyama ambavyo vinatatua matatizo ya Watanzania, kwa sababu nimegundua vyama vya siasa ni platform. Katiba yetu hairuhusu mtu kuwa mgombea binafsi. Kwa hiyo unalazimika kuwa mwanachama wa chama cha siasa. Chochote ambacho utaona kwamba laini yake imesogea, mimi nasemaga neno la kimtaani kwamba laini imesogea, chama hiki ndio naenda, ni political platform. Kwa hiyo watu wasifanye kama vyama vyao ndio kufa na kupona, yani ndio labda, yani kitu ambacho kama umeona malengo yako hayaendani na hicho chama unaweza kubadilisha, au kama umeona hiyo pathway uliochagua haiendi kutimiza malengo yako binafsi na malengo ya kinchi, kwa sababu nchi lazima ipate viongozi. Yani hata mimi nikiamua niache siasa leo, hii nchi haiwezi kukosa viongozi kwa sababu mimi nimeacha siasa, au wewe umeacha siasa, au wewe umeacha nani press nini hii media sekta yako. Kuna watu wengine watatokea watafanya. Kwa hiyo nafikiri kila mtu aitetee nchi, kila mtu aplay part yake kwenye kutoa mchango wake kwenye nchi. Tuache kuitana majina ya ajabu. Lakini nafikiri kuna kitu pia watu wamejifunza haya yote yanayoendelea. Kwa hiyo wala ni yumbishi, niko imara sana. Na hii game, yani mbungeni humu sisi tutarudi. Yani hapo tutarudi humu ndani. Namna ambavyo we are very focused. Ukiangalia, wewe fuatilia, fanya research yako mwenyewe, angalia wakina mama, fuatilia, tafuta mmoja mmoja, angalia watu wana mipango yao imenyoka. Na ni kwa sababu we are stable, na kuna watu ambao wanajua, wanaona kwamba sisi ni potential na wanaweza wakatuchukua na wakatutumia sehemu nyingine.
Kwa hiyo unapotuambia kwamba tutarudi kwa vyama vingine, sio hiki ambacho kimekuwa na migogoro.
Kwa kweli, kwa ukweli kabisa sitarudi kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wala chama of course nitarudi kwa chama kingine cha siasa. Kwa hiyo sio hiki ambacho kimenileta sasa hivi bungeni.
Na lini sasa tutatangazia Watanzania kwamba ni chama fulani, japo tunakuona ukisapoti chama fulani,
Hapana, hujaniona nikisupport chama fulani, labda ni kumsupport rais. Kwa kweli Mheshimiwa Rais namsupport.
kumsapoti rais,
Mimi sioni kama kuna ubaya wowote, lakini bungeni tunarudi na tunarudi kwa chama kingine ambacho, kwa mfano mimi niseme narudi bungeni na sitarudi kwa Chadema.
mnarudi wote 19 kwa chama kingine kwa jinsi mlivyokubaliana.
Palipobaki ni kwa Mungu. Sina hakika, hatujakubaliana kwamba yote tutarudi kwa chama, yaani hatujakubaliana hilo, hakuna makubaliano. Lakini kila mtu anatafuta, kwa sababu watu wanasahau kama sisi ni wanasiasa. Yaani wote wabunge unaona wako 393 wote ni wanasiasa. Kwa hiyo ikija kwenye michezo ya kisiasa, yani political games, political science wenyewe, kila mtu ana namna yake ya kucheza michezo yake na siasa na watu wake ambao kundi lake tuseme la michezo yake ya siasa. Kwa hiyo
Sawa, nikushukuru sana, japo kaka zenu wameelekea kwa wazee wa ubwabwa
sasa hiyo sina comment yoyote kwa sababu pia sijui kama ndio hivyo au sio hivyo. Na
kwa madai madai, fununu fununu,
ukweli kabisa mimi sina information zozote za upande wa wale jamaa zaidi ya kuona kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu sina ukaribu nao wala sijui chochote huko kinachoendelea. Na ni jambo tu la kawaida tu kwamba nimekuwa busy kwa sababu mimi natengeneza jimbo. Mimi naenda kugombea ubunge jimbo la Singida Mashariki na ni Ikungi Mashariki sasa hivi ile jimbo.
Pale pale,
Ikungi Mashariki pale pale ndio kwetu, na mimi naenda kugombea pale. Na imani yangu kubwa kwa sababu nimesema mimi mwanasiasa. Na unajua wanasiasa wote hawa, kwanza yote utakayemuita hapa hakuna atakayekuambia humu ndani arudi. Yaani mbungeni wao wabunge. Kila mtu atakwambia anarudi. Na yule mwingine hapo yuko nje huko anapiga jaramba na yeye anaamini humu ndani anaingia.
Na yule yule ambaye unakwenda kuchuana naye pale Igungi, naye anasema anarudi.
Na ndo siasa, kwa sababu nitakushangaa kama wewe unatetea jimbo afu unayumba kwamba hautarudi au una wasiwasi. No, yani kwanza ukisema kwamba wewe mwenyewe ukiona ujikubali, maana yake kwanza usichukue fomu kwa sababu ushindi. Yaani ukishayumba tu ushindi. Yaani hata kama kuna ushindi mwembamba. Yaani chochote ambacho kama unaona unaweza kufanya hiyo kazi, kaifanye. Yes.
Asante sana Nusrat, nikushukuru mheshimiwa.
Aya, shukrani sana.
Okay, nikutakie mchana mwema.
Aya, mchana mwema, nashukuru.
Poa poa.